Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Comrade Abdurrahman Kinana, Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Waheshimiwa wenyeviti wote wa vyama vya siasa na makatibu wakuu wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Juma Ali Hatib, Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Mheshimiwa Rais, naomba kutambua viongozi wote waliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, upo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hali ya kisiasa nchini. Kauli mbiu: imarisha demokrasia, tunza amani. Nitarudia, imarisha demokrasia, tunza amani. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea, naomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala fupi. Naomba kukukaribisha Baba Askofu Alex Malasusa.
Kuja mbele zako Mungu, wewe unayetupenda, wewe unayelipenda taifa hili la Tanzania, hata leo ukatupa fursa hii ya kukaa pamoja ili tuweze kuyajadili haya yaliyoko mbele yetu kwa ajili ya demokrasia, lakini zaidi umoja katika nchi yetu. Tunakusihi Mungu utuwezeshe ili tuweze kuyaweka haya yote mikononi mwako, ili katika taifa hili tuendelee kuona furaha na kuona upendo, tukiheshimiana lakini tukisikilizana pia. Asante kwa ajili ya nchi yetu, lakini zaidi tukikushukuru kwa ajili ya kiongozi wa nchi hii Mheshimiwa Rais, ambaye pia ameridhia kuwepo na mazungumzo kama haya. Tubariki kila mmoja ili tuweze kutoa michango yetu kwa ajili ya taifa hili lililotu. Amen.
Asante. Naomba kumkaribisha Shehe Walidi Kawambwa kwa ajili ya dua kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Yeye ni Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Ya Rabbal Alamin, tunakushukuru kwa kutujalia ima. Tunakushukuru Mola wetu mtukufu kwa kutujalia kwa mapenzi yako na fadhila zako ukatukusanya pahala hapa kwa ajili ya kujadili, kuzungumza, lakini pia kutathmini yale ambayo yako mbele yetu. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa ufalme wako, ufalme ambao kwamba unauweka wazi katika vitabu vyako kwa kusema kwamba miongoni mwa alama za ukuu wako ni zile tofauti zetu za lugha zetu, rangi zetu, maoni yetu, fikra zetu. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu utukusanyie yote hayo katika asubuhi yetu hii ya kufungua mkutano huu utakaodumu ndani ya siku tatu, kwa namna na njia ambayo kwanza itakuridhisha wewe Mola wetu, lakini pili itakayotupelekea kutekeleza malengo ya kukusanyika kwetu hapa. Yote hayo Mwenyezi Mungu tunakusanya tukiwa sisi tuliokuwemo humu katika ukumbi huu kwa niaba ya Watanzania wote. Utujalie hali ya kuwa ni wenye busara, hekima, lakini kufikia malengo yenye kurudisha faida na amani tele katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na uwezo wako, tukiwa tumehudhuria pamoja na kiongozi wetu mpendwa ambaye kwa kudra zako na mapenzi yako umetuwekea mbele yetu hali ya kuwa ni mwenye kutuongoza. Umpe hekima yeye, busara tele, Pamoja na wale wote wanaomsaidia katika kazi hii ya kuliongoza taifa hili, pamoja na kutudumishia amani tele, lakini pia kusikilizana, kupendana na busara itakayotawala miongoni mwetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za watu wema wakiwemo mitume yako, lakini maneno yako uliyakusanya katika vitabu vyako vitukufu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tuwapongeze viongozi wetu wa dini kwa makofi mengi sana. Na ni imani yetu kutokana na dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, basi mkutano wetu utakuwa na wenye manufaa makubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima na taadhima, naomba uridhie nimkaribishe Mheshimiwa Juma Ali Hatibu, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, ili aweze kufanya ukaribisho wa viongozi na washiriki wengine katika mkutano. Tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Asante sana ndugu yangu Shaban Kisu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ndugu yetu au kaka yetu Othman Masoud, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Dada Jenista Mhagama almaarufu Mama Ufunguo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Idi Hassan Zungu, tunatambua uwepo wa Naibu Spika wa Zanzibar Mgeni Hassan Juma, tunatambua uwepo wa msajili wa vyama vya siasa na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunatambua Waziri wa Katiba na Sheria wa Zanzibar Mwalimu Harun na viongozi wa vyama vya siasa, mabalozi wetu walioko Tanzania. Mheshimiwa Rais, wapo katika mkutano huu, unawaona wale pale, viongozi wa dini na washiriki wote, karibuni sana katika mkutano wetu huu ulioandaliwa na kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa kwa mwongozo wa Baraza la Vyama vya Siasa. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha katika mkutano huu. Mkutano huu ni mkutano maalum uliotokana na agizo lako ulilompa msajili wa vyama vya siasa kuitisha mkutano wa wadau wa demokrasia kwa ajili ya kujadili mambo ya demokrasia. Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako uliomwagiza msajili, na msajili alikaa na Baraza la Vyama vya Siasa na kamati ya uongozi wa Baraza la Vyama vya Siasa na kufanikisha mkutano huu. Mheshimiwa Rais, tunakukumbusha kwamba baraza hili ni la kwako. Mheshimiwa Rais, Baraza la Vyama vya Siasa linakupongeza kwa kazi kubwa unayofanya ya kuimarisha demokrasia na kutunza amani ya nchi kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Vyama vya Siasa lipo pamoja na wewe na tunakushukuru kwa kufungua na kwa kutoa ruhusa kufanyika kwa mikutano ya hadhara katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla ya wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vya siasa hatukuwa na fursa hiyo, si chini ya miaka 6 iliyopita. Tulikuwa hatupati nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara. Hata Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Rais, halikuwa likikutana. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe siri moja. Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa alionitangulia alikaa kwa muda wa miaka 4, lakini baraza lilikuwa halikutani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uwepo wewe kuwa rais wetu, baraza linafanya kazi na mkutano huu unauona. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa ndogo. Baraza hili la Vyama vya Siasa liliasisiwa na aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa wakati huo John Bill Tendwa. Naomba usimame. Na yeye Mheshimiwa Rais baada ya kumaliza muda wake akastaafu, akamkabidhi sasa Judge Francis Mutungi ambao kwa tunaye hapa.
Mheshimiwa Rais, nataka kumalizia kusema kwamba mkutano wetu huu kupitia kamati ya uongozi umependekeza kumpendekeza Profesa Benabetha Kilian kusimamia mjadala utakaofanyika hapa. Kwa hiyo Profesa Benabetha Kilian, kamati ya uongozi wa Baraza la Vyama vya Siasa imekupa heshima hiyo. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Naomba itifaki nyingine iendelee.
Makofi kwake mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Na bila kupoteza muda, nimkaribishe Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, kwa ajili ya kutambulisha viongozi wa kitaifa, serikali na wageni waalikwa na kueleza madhumuni ya mkutano huu. Kwa heshima na taadhima, karibu. Naibu msajili. Kaya, kwa heshima na taadhima, karibu naibu msajili Mohamed Ahmed. Tumkaribishe kwa makofi mengi jamani.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Afisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, tambue uwepo pia Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais kule Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Juma, tambue uwepo wa Naibu Spika Mheshimiwa Hassan Zungu, Musa Zungu, Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa Francis Justin Mutungi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Juma Ali Khatib, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Warioba. Mheshimiwa Rais, kazi niliyopewa hapa ni kutambulisha wageni walioko mbele yetu katika mkutano huu. Mheshimiwa Rais, baada ya agizo lako ulitoa la kuitisha Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia kushirikiana na msajili wa vyama vya siasa, pia kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, tuliandaa mkutano na tukatoa mialiko. Wakati tunatoa mialiko, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, tukawa tunajiuliza kuna baadhi ya maeneo pia tupeleke hii mialiko, watu watakuja kweli? Lakini baada ya kujua Mheshimiwa Rais kwamba wewe ndio uliitisha mkutano huu, naona leo ukumbi wetu umesheheni. Hii ni kuonesha kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania zako na namna unavyoongoza nchi hii. Unaweza kukuta watu wanakuwa na maoni tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa na mawazo tofauti kwenye mikutano ya hadhara, lakini pale unaposema unakuja kutaka kuzungumza nao, basi utashangaa wale wote waliokuwa na maoni tofauti na mawazo tofauti wanakuja kusikiliza. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu tumesema mkutano huu, imarisha demokrasia na tunza amani. Wakati tunajaribu kutafuta kauli mbiu, Mheshimiwa Rais, ofisi ya msajili ikishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, tulijaribu kuangalia maono yako yote ambayo umeyaweka, ndiyo yaliyotufanya tuje na kauli mbiu hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba uipokee, na kama ina kasoro basi tutatueleza, na kama umeifurahia na inaonyesha maono yako basi tunaomba uipokee kauli mbiu yetu hii. Mheshimiwa Rais, sasa niende kwenye lile jukumu ambalo nimepewa la kutambulisha watu ambao tunao kwenye mkutano huu. Napenda nianze na wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa ambao ndio wenyeji wa mkutano huu ambao wewe ulitoa maagizo uandaliwe. Baraza la Vyama na ofisi ya msajili na ofisi ya Waziri Mkuu iliandaa mkutano. Naomba wajumbe wote wa Baraza la Vyama vya Siasa wasimame na wampungie mkono Mheshimiwa Rais.
Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna wenye viti na makatibu wakuu wa baadhi ya vyama ambao si wajumbe wa baraza la vyama vya siasa, nao tumewaalika mahususi kwa ajili ya mkutano huu wa demokrasia, nao pia tunaomba wasimame. Mheshimiwa Rais, tuna wenye viti na makatibu wakuu wa jumuiya za vijana na wa vyama vya siasa, nao pia tunaomba wasimame. Mheshimiwa Rais, pia kwenye mkutano huu tumealika makundi ya wawakilishi wenye ulemavu kutoka katika kila chama cha siasa, naomba nao pia wasimame. Mheshimiwa Rais, kwenye mkutano huu tuna wawakilishi wa jumuiya za wazazi, wazee kutoka vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, kwenye mkutano huu tuna viongozi wa taasisi za kiraia zinazohusika na masuala ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais, tuna taasisi za dini, tunaomba viongozi wa dini wote waliopo nasi wasimame. Mheshimiwa Rais, na wote tumefika leo kukusikiliza wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia katika mkutano huu tuna watu mashuhuri wakiongozwa na mzee wetu Mzee John Tendwa ambaye ni mstaafu msajili. Naomba Mzee Tendwa wapungie mikono. Tuna Mzee Wasira, mkono wangu wa kulia yuko pale, mzee wetu tunaambua naye yupo. Lakini Mheshimiwa Rais, nikiendelea kutambulisha watu mashuhuri, naomba pia nitambue uwepo wa kaka yangu Mheshimiwa Haji Omar Heri ambaye ni mmoja wa washauri wako wa siasa ambao uliwateua hivi mwenyewe, naomba asimame. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa taifa ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa Mheshimiwa Jaji Mwambegele, naomba pia asimame. Mheshimiwa Rais, naomba pia nimtambue jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania Mheshimiwa Mbaruk, naomba pia naye asimame. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa Askofu Malasusa ambaye ndio aliyotuombea hapa leo. Naomba pia Mheshimiwa Rais, pia naomba nimtambue makamu mwenyekiti wa CCM Comrade mzee wetu Abdulrahman Kinana. Mheshimiwa Rais, pia naomba nimtambue uwepo katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Daniel Chongolo. Mheshimiwa Rais, pia naomba nitambue uwepo wa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Mheshimiwa Dimwa Mohamed. Nitambue pia uwepo wa naibu katibu mkuu CCM Bara Mheshimiwa Macha. Nitambue uwepo wa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar, naomba tusimame wakiongozwa na Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talib. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunaye mtu maarufu sana hapa Mheshimiwa Ibrahim Harun Lipumba, mwenyekiti wa CUF na ni mwenyekiti wa TCD kwa sasa. Lakini nimtambue pia kiongozi wa chama ambacho pia kiko katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar kule, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Napenda pia nitambue wanataaluma pia wanaojihusisha na tafiti kuhusu masuala ya demokrasia ya vyama vingi. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue mabalozi ambao tumewalika wako mbele yetu leo hapa, naomba tusimame. Unaweza kuona kwa kiasi gani mabalozi, Mheshimiwa Rais, baada ya kujua wewe ndio mgeni rasmi na umetoa wito hii, wameitikia kwa nguvu zote. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi. Mheshimiwa Rais, wewe ni shahidi. Mheshimiwa Rais, uliunda kikosi kazi ambacho ndicho kiloasisi maoni ya Watanzania wote, na leo tumekuja kujadili utekelezaji wake. Tumewaalika wajumbe wote wa kikosi kazi, naomba wasimame wamsalimie Mheshimiwa Rais.
Hawa Mheshimiwa Rais ndio waliochakata maoni ya Watanzania wote kuhusiana na demokrasia katika nchi yetu. Hongereni sana. Lakini pia baada ya kikosi kazi kile cha Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar naye aliunda kikosi kazi kidogo ambacho kilishughulikia masala mahususi ya Zanzibar, nao wako hapa, tunaomba pia wasimame. Naona Mheshimiwa Jussa yuko pale, Norman Jongo, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, mkutano huu haujaacha chama chochote cha siasa, vyama vyote 19 viko hapa. Naomba nikupe taarifa hiyo. Hii inaonekana jinsi gani Mheshimiwa Rais vyama vya siasa vinakubali utendaji wako katika hali ya demokrasia nchi hii. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna viongozi wa taasisi za serikali zinazohusika na masuala ya uchaguzi, utawala bora, demokrasia, maadili ya viongozi wa umma wanaopambana na rushwa katika pande zote mbili za Muungano. Tunaomba tusimame. Mheshimiwa Rais, hao ndio wageni wetu ambao tumewaalika leo hii, lakini kipekee kabisa nimemwona Mzee Cheo yuko mbele, na najua Mzee Cheo Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye unapenda kumuona na busara zake, naye yupo. Mzee Cheo, karibu sana. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, Mzee Warioba nishamtaja kati mwisho wa sisi. Naona Mzee Warioba nimeshamtaja, yupo tunaye Mzee Warioba, ni wa mwanzo kabisa kuliko wote. Nadhani nimejitahidi. Mkutano ni mkubwa Mheshimiwa Rais, washiriki ni wengi sana ambao wanakaribia washiriki 600 kwenda 700. Kwa hiyo wale wote ambao labda nimewasahau si kwa makusudi, lakini labda ule msemo wa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais alituambia kule kwenye briefing, panaposemwa sikiliza, lakini sikiliza zaidi yale yasiyosemwa. Kwa hiyo pengine hao ambao sijasema basi tuwe ndio wa zaidi ambao tumewataja. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kukaribisha na wadau hawa wamekuja kukusikiza wewe Mheshimiwa Rais kutokana na wito wako uliotoa, imarisha demokrasia, tunza amani. Tunza amani, imarisha demokrasia. Asante sana Mheshimiwa.
Makofi kwa naibu msajili wa vyama Bwana Mohamed Ahmed. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa kumkaribisha Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Karibu Jaji. Makofi mengi. Yeye ndio msajili wa vyama vya siasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo makofi na vigelegele havikuja bure, najua vimetoka konda ile au ni wanasiasa, ni sawa na kusema kwamba tuna jambo letu, wananikumbusha nisilisahau. Mheshimiwa mgeni rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Samani, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Wawakilishi Zanzibar, nafikiri yupo na naibu spika, sorry. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Haya ndio nilikuwa nakuepa Mheshimiwa Rais, naangalia nisije nikasahau. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, nafikiri nimekutaja, kama sikukutaja naomba nihesabike nimekutaja. Masuala ya itifaki hapo huwa ndio yanakuwa mgumu na ndio mtihani wenyewe, lakini naomba niombe radhi kwamba sina lengo la kusahau mtu yeyote, lakini naona kila anayekuja hapa anataja itifaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, una kibali cha kuniruhusu Niachane na orodha hii kuitaja yote, lakini nimtaje mkuu wa mkoa ambao ni mwenyeji wetu. Kwa hiyo mabibi na mabwana, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Aliyetambulisha wageni hapa, kama kuna aliyemsahau, anayebeba msala na adhabu ya kusahau ni mimi msajili ambaye nitakiwa nisimame hapa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwanza kuomba radhi yeyote tuliyemsahau, hatukumsahau, tutakuwa tumemruka kwa bahati mbaya. Mimi naomba nitumie fursa hii kuwatambua wote ambao tulistahili tuwataje. Ninahofia kwamba tukiamua kutaja mmoja mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, utapata hata muda wa kutoa risala. Kwa hiyo masuala ya itifaki naomba tuchukulie kwamba yameshakamilishwa. Kila anayekuja hapa, ili kuokoa na muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu watu waje waeleze moja kwa moja kinachotakiwa kuelezwa hapo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kwa upekee kabisa nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi na kutufungulia mkutano huu. Nikiri kwamba hata muda tuliokupa Mheshimiwa Rais ulikuwa ni mfupi mno, lakini umeweza kutoka Zanzibar na uweze kuja kuhudhuria kwenye shughuli yetu hii. Mheshimiwa Rais, napenda kukiri hadharani kwamba umekuwa ukitupa heshima hiyo kila tunapokuhitaji. Utakumbuka hata mkutano wa tarehe 15 Disemba, mkutano ambao ulikuja kuzaa kikosi kazi, ni wewe Mheshimiwa Rais uliouzindua mkutano huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la msingi ambalo nilikuwa nataka tuliseme kwenye kikao hiki cha leo, pamoja na kukumbusha kauli mbiu ambayo ndio imebeba mkutano huu, tulichokuwa tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais ni kwamba mikutano kama hii inatusaidia kufungua zile fursa ambazo zinakuwa zimeminywa za wadau kuweza kukaa kwa pamoja na kueleza zile changamoto ambazo zinakuwa zinawatatiza. Na ndio maana unaona mkutano huu umefurika, kwa sababu hatujawahi kuwa na mikutano ya sampuli hii ambayo tunachukulia kwamba ndio inatusaidia kuondoa zile nyufa zinazokuwepo. Tunafahamu kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinakaa katika vikao vyao na kuongea mambo ambayo ni kwa mustakabali wa taifa letu, lakini chombo ambacho kinaweza kukabeba wadau wote ni chombo hiki ambacho leo kimeitisha mkutano huu wa wadau ambao tunaita mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa. Sasa nakumbuka kutakuwa na wenzetu wa TCD ambao nao walikaa na mkutano kama huu na kuongea mambo muhimu sana ambayo hayapishani kama ilivyosemwa na yale mengi ambayo tutaongea hapa, lakini kwa ridhaa yao wakaona ni vyema watayawasilisha pia kwenye mkutano huu ili yaungane na yale ambayo yatakayojadiliwa hapa kutoa maazimio ambayo yataletwa kwa serikali kwa ajili ya kusaidia. Ni kwa sababu hiyo nataka nitumie nafasi hii ndogo kumkaribisha kwanza mwenyekiti wa TCD Profesa Ibrahim Lipumba aje kusalimia na kuongea kidogo kabla sijamalizia nilichokuwa nimepanga kusema. Karibu Prof.
Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili kukushukuru wewe kwa kuweza kuja kutufungulia mkutano huu, na pia kukushukuru kwa sababu hata zile shughuli zetu za taasisi inayoiongoza hivi sasa ya Tanzania Center for Democracy ama Kituo cha Demokrasia Tanzania kimekuwa kinafanya kazi vizuri tangu ulipoingia madarakani na ndio kimepata uhai mpya. Kwa hilo Tunakushukuru sana. Tulianza na mwenyekiti kijana wangu marehemu mama yake akiniita kaka, ndugu Zitto Kabwe, na baadaye akaja Abdurahmani Kinana, makamu mwenyekiti, kuweza kuimarisha taasisi, na mimi ndio nimechukua usukani toka kwa Comrade Kinana. Tulifanya mkutano wa wadau wa kitaifa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na mkutano huo uliongozwa na kauli ulioitoa ulipokuwa unalihutubia bunge, na ulisema, na ninanukuu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Vile vile falsafa yako ya R4 iliongoza mjadala tulioufanya kwenye mkutano huo. Kwenye mkutano huo, baada ya kujadili, kuna mambo ambayo tulifanyia maazimio na tutayaleta hapa, lakini kwa ufupi tu, kwa sababu upo ukiyasikia moja kwa moja yale ya kina, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kuhusu swala la katiba, mkutano ule ulikubaliana kwamba mchakato wa kupata katiba mpya uweze kuendelea ili tuweze kupata mchakato utakaokamilisha zoezi hili. Lakini pia mkutano ulibaini kwamba kwa muda uliopo huenda haitakuwa rahisi kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Hivyo basi, Mzee Cheyo alitukumbusha kwamba chini ya uongozi wakati ule akiwa katibu mkuu Comrade Kinana, TCD ilitoa mapendekezo kuhusu umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo hivi sasa ili tuweze kujenga mazingira mazuri kuelekea uchaguzi mkuu 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Na mambo hayo ni madogo, nitayataja tu halafu niende nikakae kwa sababu sifungui mkutano mimi. Kufanya mabadiliko ya kifungu cha 74 cha katiba ya hivi sasa, tume huru hiyo iweze kusimamia uchaguzi mkuu na vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa mgombea binafsi, kufanyia marekebisho kifungu cha 39(2) cha katiba ya sasa kuhusu rais na kifungu cha 67(1) kuhusu wagombea ubunge. Kuwa rais atangazwe akishinda zaidi ya 50% ya kura, kwa hiyo kukirekebisha kifungu cha 41(6). Na vile vile uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, kwa hiyo kukibadilisha kifungu cha 41(7). Tuna imani kwamba mapendekezo haya ambayo tutayaeleza kinagaubaga kwenye mkutano huu yanaweza yakatujengea misingi mizuri ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na nina imani kabisa ikiwa mambo haya utayasimamia, pia inaweza ikawa ajenda nzuri ya kwako kwamba nahitaji kukamilisha mabadiliko niliyoyaanzisha. Ukienda na ajenda hiyo 2025, patakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuipikwa ajenda hiyo. Kwa hiyo tunalosema sisi hapa ni kukutia moyo kwamba haya mabadiliko uliyoyaanzisha na ile huruma yako ya kujali hata mtu wa kawaida, wengine tunajua namna unavyopoteza muda kuwajali watu wa kawaida wasiokuwa na chochote. Ukiendelea na hilo utakuwa na ajenda nzuri 2025. Mheshimiwa Rais, umefungua mikutano ya hadhara. Nitakwenda Tabora, nitatoa mkutano wa hadhara hapa, sihitaji kubadilisha hii kuwa mkutano wa hadhara. Nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa CUF. Tungeasema sisi tungemeza kabisa. Masuala tunayokwenda kujadili ni matokeo ya matunda ya kikosi kazi ambacho kilitokana na mkutano unaofanana na huu kule Dodoma, na kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais, Kwa kutambua umuhimu wa Baraza la Vyama vya Siasa, umetupatia tena dhamana ya kutathmini utekelezaji wa mapendekezo yao na kujadili hali halisi ya kisiasa hapa nchini ili tuweze kuishauri vyema serikali juu ya kuimarisha demokrasia na kudumisha amani ya nchi yetu. Tunasema asante sana kwa heshima hiyo na kuahidi kwa niaba ya baraza hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo limekuwa la kipekee ambalo budi tuliseme kwenye mkutano huu umekuwa ukilifanya ni jinsi ambavyo umekuwa ukigharimia mikutano ya baraza kama huu. Nikikumbuka Dodoma ulisema kwamba mambo yetu ya msingi yatumie fedha zetu za ndani. Umethibitisha kauli yako kwa vitendo baada ya kugharimia mkutano wetu huu kwa 100%. Na kwa hili Mheshimiwa Rais tunasema asante sana. Ila niruhusu nichomekee tu. Unajua Mheshimiwa, hata vyombo vya habari alisema watu 500. Kwa hiyo na kabajeti tuliko kuomba ukatupa kalikuwa ni watu 500, sasa wamekuja watu 700. Mheshimiwa, hiyo ni dhahiri kwamba watu wana hamu sana unapotupa fursa kama hii. Mheshimiwa Rais, nikiomba tena mtuongezee tufidie mashimo yaliyojitokeza, naamini utatupatia hiyo hela. Sasa kama nilivyosema, hao wanaopiga sana makofi wananikumbusha mbona jambo letu lisemi. Mheshimiwa Rais, utakumbuka uliahidi Dodoma kwamba baraza sasa utalipa kasma yake ili wasiwe wanambembeleza bembeleza msajili kufanya mikutano yao. Jambo hilo ulilitimiza Mheshimiwa Rais, na tayari baraza la vyama vya siasa wana kasma inayojitegemea. Ila wakaniambia, Mheshimiwa Jaji, hebu kamuombe Rais hiyo hela waliosema watatupa milioni 200 kidogo ukiangalia na mazingira, na sasa tunaelekea vitu muhimu vya kitaifa. Mheshimiwa Rais ameshatuonyesha si mchoyo wa fadhila, atatuongezea. Kwa hiyo wanaomba tuongezewe kidogo kama itakavyokupendeza. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua bado kuna waongeaji wengine watakao kuja kuongea, watazungumza yale mengine ambayo pengine ningetaka kuyasema, lakini itoshe tu kwamba baada ya haya maelezo mafupi ya kueleza, tumeshajua focus ya mkutano huu ni nini. Na mkutano huu Mheshimiwa, kama unavyoona utulivu uliopo, kuna mtu mmoja ameninong'oneza akisema mbona sura zimekaa zimekauka, kuna vita hapa eh? Sura zionyeshe bashasha kwamba tunachokuja kukiongea hapa ni kwa maslahi makubwa ya taifa. Kwa hiyo hatuna haja kukaa kama tuko msibani. Tunajua tunatafakari, lakini tumekuja hapa kwa nia njema tu ya kujenga na kuboresha hii masuala yanayotukabili mbele yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi niwashukuru kwanza wageni wote waliofika, lakini ninaomba nitoe shukrani ya kipekee kwa mabalozi. Mimi nataka mabalozi wasimame tena kama gesture ya kusema kwamba tunawashukuruni sana kwa kuweza kufika. Kwa wale wachache mnaosema mnaoelewa Kiswahili mtaelezana kidogo, nafikiri na vimashine vya tafsiri mnavyo. We do appreciate your attendance, but the mere fact you have attended is not enough. We appreciate that you have come to see what we Tanzanians, particularly under the governance of the president, that we solve our problems in this format. We call each responsible stakeholder to come together, and this is where we air out our views. Apparently, this time around, everybody's on board. I've talked that language to spare you the trouble of trying to find what is this registrar trying to say. But I do appreciate, and you can clap for yourself once. Sisi Kiingereza tunakafahamu vizuri. Kwa hiyo nafasi ya mwisho ya upekee, naomba wajumbe wa baraza msimame kwa makusudi, mumpigie Mheshimiwa Rais makofi kwa zile hoja ambazo tumesema. Mheshimiwa mgeni rasmi, narudia tena, hayo makofi ni kusudi lile ombi letu uje ulikubali. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Haya, tuongeze makofi mengi kwa Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, mkutano huu una bahati kwamba unafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kwa salamu fupi za mkoa. Dar es Salaam oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano huu sio wa kwangu. Jukumu langu kubwa lilikuwa ni kupokea wageni. Tumewapokea, na Baba Askofu Mwamakula pia nimempokea. Lakini zaidi jambo langu la pili lilikuwa ni kuhakikisha wako salama, na kwa kweli wote wako salama. Lakini Mheshimiwa Rais, nihitimishe tu kwa kusema tangu nikiwa nasoma shule ya sekondari, moja ya neno lililokuwa linanishinda sana kulitamka kwa Kiingereza ilikuwa ni neno demokrasia. Sasa mimi kila nikiambiwa sema demokrasia, nilikuwa nasema domokrasia. Lakini walimu wakanichapa kwamba niache kusema demokrasia, niseme demokrasia. Nilipoelewa nikaamua sasa mimi mwenyewe kulileta neno demokrasia kama neno sanifu, na sasa kumbe nikagundua demokrasia isipotumika vizuri inaitwa domokrasia. Kwa hiyo kumbe neno demokrasia na utamaduni ni dhana mbili ambazo zinaweza zikatumika kwa kuachana nafasi au kwa upacha, kwamba these are two terms that may be used interchangeably or intertwined to denote the same meaning. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, mimi nawakaribisheni tena Dar es Salaam, na Dar es Salaam Mheshimiwa Rais iko salama. Asanteni sana.
Tuongeze tena makofi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa kwa kutumia muda vizuri. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba kumkaribisha Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, tupate salamu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Zanzibar oye! Muungano oye!
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Afisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Msajili wa Vyama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri wenzangu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Jaji Warioba, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, mabalozi na wageni waalikwa, salamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka niseme machache sana ili nimpishe pacha wangu Mheshimiwa Waziri Afisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo tulikusudia kuzungumza. Kimsingi maelezo mengi ambayo tumekubaliana atazungumza Mheshimiwa Waziri Afisi ya Waziri Mkuu, lakini mimi nimesimama hapa kutoa salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameniagiza kwamba kushiriki katika mkutano huu na kuona kwamba Zanzibar tunathamini sana mkutano huu na ni mkutano ambao umetusaidia sisi Zanzibar pia, kama alivyoeleza msemaji aliyopita kwamba na Zanzibar tumeweza kuunda kikosi kazi kidogo kwa mambo mahsusi ya Zanzibar. Mheshimiwa, maono yako haya yameileta nchi yetu iko katika amani na utulivu. Tunasikia wenzetu duniani huko jinsi wanavyosigana katika kuendesha nchi zao, lakini sisi kwetu, Mheshimiwa, umeirejesha demokrasia pale pahala pake ambapo muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ndo msingi wake wa kuweka Tanzania moja. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nirudi nikakae, utaratibu mwingine uendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kuweza kunisikiliza.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Waziri Hamza Hussein Juma kwa salamu hizo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mjomba, baada ya burudani hiyo tutamkaribisha Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu.
Nchi ni ya kwetu, hakuna wa kuijenga, bali ni mimi na wewe. Nchi ni ya kwetu, hakuna wa kuijenga, bali ni mimi na wewe. Uwe mmoja wao, uwe mmoja wao, uwe mmoja wao, uwe mmoja wao, uwe.
Hii nchi ni ya kwetu, hakuna wa kuijenga, bali ni mimi na wewe, na wewe uwe mmoja wao. Nianze kwako jemedari wangu, rais wangu kipenzi, kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitakuwa sijakutendea haki Mheshimiwa Rais nisipokushukuru kwa kumwelekeza msajili wa vyama vya siasa aitishe mkutano huu, aitishe kikao hiki cha kitaifa haraka, na msajili akafanya hivyo bila kuchelewa. Msajili wa vyama vya siasa, kwa niaba ya mkuu wa nchi, naomba niseme asante na kushukuru mimi wa Tanzania na wajumbe wa mkutano huu wa kitaifa. Nchi imewaamini, nchi inawaamini. Jukumu mlilokuwa nalo ni kubwa kwa maslahi mapana ya nchi hii na taifa hili, na naamini Mungu anakwenda kuwabariki, na ndiyo maana tumeanza kwa sala na dua, na naamini tutamaliza kwa sala na dua, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa popote, na kila ambaye anamtanguliza Mungu mbele anakuwa na matokeo yenye baraka mbele yake. Mungu, naomba ukasimamie mkutano huu, kikao hiki cha kitaifa kwa wajumbe wetu hawa. Ila ndugu wajumbe, naomba niwaambie, ndugu wajumbe, naomba mnisikilize. Nchi ni kama jahazi, nchi ni kama mashua, nchi ni kama boti. Dhoruba inapotokea, tunatakiwa kushirikiana kuyaondoa maji yale ili tubakie salama. Najua wapo wanaweza kusema kwamba mimi nitaogelea. Wakati unafikiria wewe unaweza kuogelea, waza kuhusu chombo, waza kuhusu Jamaa waliokuwepo kwenye chombo kile. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunaonekana ni watu ambao hatuna riziki. Ndugu wajumbe, nchi inawategemea.
Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe.
Hakuna, hakuna.
Uwe mmoja, uwe mmoja, uwe mmoja, uwe mmoja.
Ndugu wajumbe wa mkutano huu wa kitaifa, taswira ya nchi hii tumeijenga kwa kujitoa, tumeijenga kwa jasho. Dunia nzima inajua kwamba hiki ni kitovu cha utulivu na amani. Dunia nzima inajua kwamba hapa ndipo kwenye mwalimu wa utu na upendo na kuwaondolea watu majonzi, ili wenye majonzi waje kwenye taifa hili wapate furaha. Ndiyo dhamira tuliojenga kwenye nchi hii. Ndugu wajumbe, naomba niwaambie, ndugu wajumbe, naomba mnielewe, hauwezi kwenda kwa jirani kama haujatokea kwako. Lazima utokee kwako ndio uende kwa jirani yako. Hapa ndiyo nyumbani kwetu, hatuna sehemu nyingine tunayoweza kusema hapo ndipo nyumbani kwetu. Nyumba yetu ni hii na ni Tanzania. Ndugu wajumbe, tunu zetu ni zile zile, juzi, jana na leo, hazitakaa zibadilike. Ndugu wajumbe, najua mnakaa hapa kwa siku tatu, sio mimi tu, sio Mheshimiwa Rais peke yake, sio Afrika peke yake, na dunia wanajiuliza maswali. Wale vinara wa kusuluhisha migogoro na matatizo ya watu wengine, wao wenyewe wanaamuaje mambo yao? Ngoja tuwaone, mnasubiriwa wajumbe. Nayasema haya kwa sababu tuna tabia ya mnazi, tunafikiria kumpa kivuli wa mbali na tunamsahau wa karibu. Ndugu wajumbe, lazima mjue kwamba nchi inakuwa, lazima mjue nchi inafunguka, na hivi ni vita vya kiuchumi. Hamtakaa muone vifaru mbele yenu. Viongozi wa dini, tusaidieni. Tunu hii imejengwa kwa gharama. Nia ya mama huyu, nia ya kiongozi huyu ni njema. Hizi ni salamu kutoka kwa wazalendo wenye mapenzi na nchi yao, nimezileta kwenu kwa ajili ya hii nchi.
Hii ni Tanzania yetu. Nchi ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe.
Piga makofi ya kwetu. Tuimbe kidogo.
Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe.
Kinara hatuna mtu mwingine,
Uwe mmoja,
cheo hatuna, viroba hatuna mtu mwingine, tujenge nchi yetu.
uwe mmoja. Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe.
Haya, tuongeze tena makofi.
Uwe mmoja, uwe mmoja,
Ongeza tena makofi kwa mjomba.
Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Uwe mmoja, uwe mmoja.
Ongeze tena makofi mengi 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 sana. Ni wimbo wenye ujumbe maridadi ndani yake. Nchi ni ya kwetu. Tukifanikiwa kwa lolote lile, tumefanikiwa pamoja, na tukiharibikiwa tutakuwa tumeharibikiwa pamoja. Tuongeze tena makofi mengi sana. Na sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ili tuweze kupata salamu zake. Jamani, makofi mengi kwake. Makofi mengi kwake. Wanawake oye!
Demokrasia oye! Demokrasia oye! Baraza la Vyama oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu oye! Asanteni sana. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, ninaomba uridhie itifaki yangu iishie hapo, lakini kwa heshima kubwa natambua viongozi wote ambao wako meza kuu, lakini natambua viongozi wengine wote wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, mabalozi wetu, lakini natambua pia uwepo wa viongozi wa taasisi za kiraia ambao wako pamoja nasi hapa leo na wageni wengine waalikwa wote wakiwemo viongozi mashuhuri. Ninaomba nirudie tena kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nina moyo wa shukrani pia kutambua katika mkutano huu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria tunaye akiwa ameambatana pamoja na mawaziri wetu wanaosimamia masuala ya katiba na sheria kwa pande zote mbili za Muungano. Lakini kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi, naomba tu nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, dada yetu Injinia Zena. Mheshimiwa Rais, niungane na viongozi wa dini ambao katika mkutano huu muhimu kwenye siku yetu hii ya leo wenye kauli mbiu ya kuimarisha demokrasia na kutunza amani wameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nami bila shaka yoyote ninaona walianza na neno jema kuombea mkutano wa wadau wa demokrasia na mfumo wa vyama vya siasa hapa nchini, lakini kwa namna ya pekee kukuombea wewe kiongozi wetu mkuu uweze kuendelea kuwa na afya njema, lakini Mungu aendelee kukuzidishia matashi katika kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, ninaomba pia nichukue nafasi hii kukushukuru kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, na tunaye Mheshimiwa Hamza pacha wangu hapa, ulikubali kuja kuwa mgeni rasmi na kushirikiana na wadau wa demokrasia katika jambo hili zito la kitaifa. Mheshimiwa Rais, taifa liko hapa leo kuzungumzia swala hili la demokrasia ambalo wewe mwenyewe umedhihirisha ni kiongozi mwenye kujali demokrasia, na tumeshuhudia mataifa mengi ulimwenguni na taasisi nyingi duniani zimekupa tuzo mbalimbali kuthamini mchango wako kama kiongozi wa nchi hii mwenye maono na matendo yenye kuongoza taifa Kwa amani kubwa. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Rais, mkutano huu kwa kadiri ya maono yako na maagizo yako utafanyika kwa siku tatu, na tutapata nafasi ya kuangalia kwa undani ni namna gani taifa letu litaimarisha na kuboresha demokrasia hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Rais, hatutasahau namna njema ambayo umeweza kujipambanua katika siku hizi za karibuni, na hasa kwa kuisimamia serikali yetu kuanza utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi ambacho ulikiunda baada ya kukutana na wadau katika mkutano mkubwa kama huu kupitia Baraza la Vyama vya Siasa. Hivyo basi tutakuwa na fursa ya kufanya tathmini ya wapi tulipofikia katika kutekeleza mapendekezo ya kikosi kazi hicho. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupa fursa hii. Mheshimiwa Rais, walioko mbele yako ni wajumbe wenye mchanganyiko wa kutosha na wameitikia wito wako na wamekuja kwa wingi kuja kusikiliza, kushiriki, kuinua sauti ya Watanzania katika kuhakikisha kwamba ajenda ya demokrasia na hasa katika mfumo wa vyama vingi inakuwa ni ajenda ya pamoja, lakini mwisho wa siku kuimarisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, mikutano ya namna hii mara nyingi imekuwa ikitoa matokeo chanya, lakini kwa uongozi wako umetumia mikutano ya namna hii kujenga utamaduni wa kuzungumza na kusikilizana. Mheshimiwa Rais, na haya ni baadhi ya utekelezaji wa maono yako na falsafa yako ya matumizi sahihi ya R4, na jambo hili uliliasisi wewe mwenyewe, umeendelea kulisimamia kwa nguvu zako zote. Tunakuhakikishia wadau wote tulioko hapa tunakuunga mkono kwa nguvu katika falsafa na maono hayo. Narudia kukushukuru kwa heshima kubwa uliotupatia, na kwa kuwa mkutano huu leo ni wa kwako, sisi tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunathamini sana vipaji alivyokujalia Mwenyezi Mungu, na hasa kipaji cha utulivu, vile vile kipaji cha umakini katika kushughulikia mambo mazito ya taifa hili. Lakini sio hivyo tu, umedhihirisha Mheshimiwa Rais wetu kwamba wewe ni kiongozi unayejali utawala bora. Unatenda haki kwa wananchi wote wa Tanzania, na bila shaka kwa kuwa umekuwa mara zote ukiyadhihirisha haya kwa mfano, basi maazimio ya kikao hiki yataheshimu namna nzuri unayotuongoza na hasa katika vipaji hivyo ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuimarisha mshikamano huu ndani ya taifa letu, kuimarisha demokrasia, lakini vile vile kuimarisha utawala bora unaojali sheria. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya, ninaomba nichukue sasa nafasi hii kwa heshima kubwa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuzungumza machache na kukaribishe uweze kutufungulia mkutano wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vyama vya siasa oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Rais wa kwanza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mawaziri wa nchi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Hamza kutoka ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, natambua uwepo wa Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, makatibu wakuu wote. Pia leo tunaye Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan, Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, waheshimiwa wenyeviti wa vyama vya siasa Tanzania pamoja na makatibu wakuu wote wa vyama vya siasa nchini. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, ambaye pia tunaye hapa leo, Mheshimiwa Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Leo tumepata bahati, tuko na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali hapa nchini, viongozi wa dini, wadau mbalimbali wa vyama vya siasa, wanahabari, wageni waalikwa. Narudia tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na kazi moja tu ya kukukaribisha kwenye mkutano huu maalum na muhimu, na ninapoelekea kukukaribisha, nataka tu niseme kuwa kisiasa nchini tunaendelea vizuri, mahusiano ya vyama vyetu yanazidi kuimarika, na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo imepewa dhamana ya kuratibu shughuli za kisiasa, tunaendelea kushirikiana na vyama vyetu kupitia Baraza la Vyama vya Siasa nchini. Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani, kwa dhamira yako na kwa nia njema yako, uliona upo umuhimu wa vyama vyetu vya siasa kukaa meza moja, kuzungumza, lakini pia kupitia changamoto zinazotukabili kwa maslahi ya taifa hili. Jukumu hili ulikabidhi kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mawaziri wa nchi kwenye ofisi hizi wameendelea kuratibu hatua kwa hatua mpaka kuunda vikosi kazi ambavyo vimeendelea kufanya jukumu hili na hatimaye kufikia hatua ya kuwa na mpango mkakati wa namna ya kwenda ili kuimarisha mwenendo wa vyama hapa nchini. Leo hii tunakutana hapa ikiwa ni kikao cha kutathmini utekelezaji wa mapendekezo yaliyochakatwa na vikosi kazi vyetu na pia kujadili hali ya siasa nchini. Kwenye eneo hili nisiseme chochote kwa sababu tayari ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais imeshatoa mwelekeo wa kikao hiki. Kwa nisirudie kwa sababu ya muda. Muhimu zaidi ni ile kauli ya msanii wetu Mrisho Mpoto kwamba nchi hii ni ya kwetu, mimi na wewe, na wewe uwe sehemu ya ujenzi wa amani ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naamini waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa mtakuwa hapa kwa siku tatu, mnayo fursa nzuri ya kuingia kwa undani juu ya kazi ambazo zimefanywa za kuratibu na kufanya vyama vya siasa kuzungumza lugha moja kwa maslahi ya nchi yetu, na hiyo ndio itakuwa mwelekeo mzuri wa kuimarisha taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, sasa nitekeleze jukumu langu rasmi nililoleta hapa la kukaribisha wewe kuzungumza na viongozi wa vyama vya siasa na Watanzania wote ambao wanafuatilia mjadala huu, kikao hiki, ili pia ukitoa maelekezo nasi tuko hapa tayari kwa kuyafanyia kazi maelekezo yote ili kuleta mwafaka wa taifa hili. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Wote tuinuke na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana. Demokrasia na amani oye! Tanzania oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Piga tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.
Naomba tukae. Jamani, hamjambo? Marhaba. Kizimkazi hiyo. Nimepata kupumzika kidogo. Na ukweli ni kwamba nimeruka Kizimkazi saa 4 kasoro dakika 10. No, 5 kasoro dakika 10. 5:02 niko hapa Ikulu. So you can see tofauti kwa helikopta ni dakika 12 tu kuja kutoka pale kuja hapa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa maumbile hayo kuifanya nchi hii ikafanywa na visiwa ambavyo viko closer na bara lake. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa viongozi wastaafu mliopo hapa, nataka kutambua uwepo wa mzee wetu Mheshimiwa Warioba, waheshimiwa mawaziri kiongozwa na mawaziri wenye shughuli, dada yetu Jenista Mhagama na Hamza Hassan Juma wa ofisi ya makamu wa pili Zanzibar, Mheshimiwa mwenyeji wa mkoa huu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Zanzibar, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, makatibu wakuu wa serikali wa pande zote mbili mliopo, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, pamoja na naibu wako Mohamed Ali Ahmed. Nitambue pia msajili mstaafu John Tendwa, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ndugu yetu Mwambegele, wenyeviti wa vyama vya siasa mliopo hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya uongozi pamoja na wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini, mwenyekiti wa baraza la wahariri nimemuona yuko pahali, na ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, vijana wa Tanzania mliopo na wale wanaotufuatilia, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa fursa aliyotupa ya kukutana hapa leo kujadili mambo yanayotuhusu kuendana na mustakabali wa uendeshaji ya nchi yetu. Aidha, natoa shukrani nyingi kwa Baraza la Vyama vya Siasa na uongozi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kunialika kufungua mkutano huu wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kipekee ni shukuru kikundi cha sanaa ndugu yetu Mrisho Mpoto kwa ujumbe muhimu aliyoutoa na kikundi chake. Kwa wale wazalendo kwenye kikundi chochote ulicho, lakini kama unaitakia neema nchi yetu, ule ujumbe umetugusa ndani ya mioyo yetu. Vile vile nikupongezeni nyote kwa mwaliko wa kuhudhuria mkutano huu muhimu, jambo linalonikumbusha mkutano wa tarehe 15 Disemba 2021 ambao hadhira yake inashabihiana kabisa na hii ya leo, Lakini leo tuko wengi zaidi. Mkutano ule tuliufanya kutokana na utamaduni wetu tuliokuwa nao wa kukaa meza moja na kuzungumza mambo yanayohusu maslahi ya taifa letu. Kwangu mimi ulikuwa ni mwanzo mzuri wa utekelezaji wa ile falsafa ya R4 ambazo nimezichukua kama ndiyo msingi unaoniongoza katika kuendesha nchi hii. Utekelezaji wa falsafa zile nne ndizo umeleta uundaji wa vikosi kazi viwili. Kikosi kazi kile kilichoundwa cha kitaifa, lakini kikosi kazi cha Zanzibar kuangalia mambo yanayotuhusu, kuangalia tumekwenda kiasi gani, kufanya tathmini, yepi yarekebishwe na yarekebishwe vipi. Na mapendekezo ni kama mlivyoyasikia, na nimeambiwa katika mkutano huu kutaletwa mapendekezo ya vikosi kazi vile na kuangalia. Bahati nzuri mapendekezo ya vikosi kazi vile yalikuwa yanafanana, lakini katika kuleta wote tukae pamoja na tuende pamoja, nilichukua njia nyingine ya kukaa na chama kingine ambacho hakikuwa kinataka kuingia kwenye ule mfumo wa kikosi kazi na baraza la vyama. Nikasema ngoja nao tuwasikilize. Wanasema wengi wape lakini wachache wasikilizwe, si ndio? Kwa hiyo nikatoa fursa ya kuwasikiliza na wao. Tukawasikiliza, nikampa dhamana makamu mwenyekiti wangu wa chama Comrade Abdulrahman Kinana aendelee nao. Sasa mapendekezo yao hayana tofauti na yaliyoletwa na vikosi kazi vile viwili, cha Zanzibar na kile cha kitaifa. Mapendekezo ni yale yale, yatakuwa yana tofauti ndogo hapa na pale, lakini mapendekezo ni yale yale. Kwa hiyo leo tunapokutana na kuzungumza mapendekezo ya kikosi kazi, ni mapendekezo ambayo wote wadau wa siasa nchini wameyaleta kwa pamoja. Sasa tutapishana tu na jinsi ya kusukuma utekelezaji. Huyu anataka kalileta leo lifanywe kesho, mwingine anasubira kidogo, hivyo, lakini wote maono yetu ni kama yanaenda kumoja. Sasa niseme kwamba nilimuagiza msajili wa vyama kuitisha baraza hili la siasa katika kuangalia mapendekezo yale ya kikosi kazi na kufanya tathmini jinsi tunavyokwenda na utekelezaji wa mapendekezo yale. Nadhani ndio baraza maalumu limeitwa na ndio madhumuni ya mkutano huu. Na nimeambiwa katika mkutano huu mada tatu tutazungumzwa: kuangalia maazimio ya vikosi kazi vile, ripoti yao italetwa na muone utekelezaji, lakini pia taangalia falsafa ya R4 zile, lakini pia taangalia chaguzi zijazo za 2024 na 2025. Nimeambiwa kuna mkutano wa siku tatu, kwa hiyo hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo yatazungumzwa, nami siko mbali na yaunga mkono. Lakini pamoja nayo kuna maazimio na mapendekezo yaliyowasilishwa na TCD, nayo pia yataletwa, mtayajadili kwa pamoja. Nimefurahi kuona mkutano huu una ushiriki mpana zaidi ukijumuisha viongozi na wajumbe wa vyama vya siasa wa kitaifa, wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na wasiokuwa wajumbe, wote wako hapa. Lakini vile vile kuna asasi za kiraia, na waona wanangu wakali kidogo wako hapa, wamo ndani, wamo na wenyewe watapata fursa ya kutoa maoni yao. Viongozi wa dini wametambulishwa, wamo humu ndani, wanahabari. Kwa bahati nzuri mwenyekiti wa jukwaa la wahariri yumo humu ndani na timu yake, wazee mashuhuri kina mzee Wasira, kina mzee Warioba na wazee wengine wako hapa. Wote ni kukusanya maoni kutoka makundi tofauti ili mjadiliane na mje na yale ambayo tunataka tuyatekeleze. Aidha, nimeelezwa kuwa pamoja na maelekezo niliyoyatoa, tutajadili pia hali ya siasa nchini, jambo ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Kwa ujumla ni washukuru, asanteni sana kwa mkusanyiko huu na kazi mliojipangia kufanya.
Niseme jambo kubwa, kwa hiyo ni kukutakeni muyachambue kwa undani yatakayowasilishwa ili mtoe maoni na mapendekezo ambayo mngependa yatekelezwe na taifa letu liweze kusonga mbele vizuri. Lakini vile vile pamoja na mijadala yenu hiyo, nataka pia kuwakumbusha kuwa tupo katika matayarisho ya dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, na hii pia ni concern ya kila Mtanzania. Tunakwenda kujipanga kwa miaka 25 ijayo mbele. Nyinyi wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Hilo nalo liko kwenye nchi, inaweza lisijadiliwe hapa, lakini nawakumbusha kipata nafasi msajili muwe na kikao kingine kuja kujadili hayo. Tungependa sana kupata maoni yenu kwenye hilo pia. Kama mnavyojua sasa hivi kuna timu zinazunguka Tanzania kuchukua maoni ya wananchi, lakini kama wadau wa siasa tungependa kupata maoni yenu. Kwa hiyo liwekeni kwenye mpango kazi ili huko mbele mje mkae tena kulijadili. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, pamoja na kwamba tutaelezwa mchakato wa utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kwa ujumla wake, nataka mtambue kwamba tayari serikali imeanza kuchukua hatua ya baadhi ya mapendekezo na mnayajua. Kwa mfano, kuruhusu mikutano ya hadhara tayari imeruhusiwa, watu wanakwenda, tunawasikia yanayosemwa huko. Lakini pia tulishauriwa kuunda kanuni za kuendesha hiyo mikutano ya hadhara, zimeundwa na zinatekelezwa, hilo limeshafanyika. Lakini pia kikosi kazi, kuna jambo mahsusi ambalo ndio kila mtu analisubiri la katiba, marekebisho ya katiba yetu, ambalo na lenyewe limeanza kufanyiwa kazi na pengine mkutano huu ni kuelekea huko pia. Sasa nianze kusema moja moja. Kwanza niseme la mikutano ya hadhara. Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeze ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine Na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania huko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Sheikh hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia, kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakuambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu, isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii. Wazee wetu hawa waliotuachia, tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha. Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambayo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo, hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo. Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mambo ambayo tumeyafanya miaka yote na sasa tunachofanya ni hicho hicho. Kama ni 4R, madhumuni yake ni kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kila mtu kwa kule Mungu alikomweka, kwa vile Mungu alivyomjalia, aingie, twende tuendeshe taifa letu. Kama ni mkulima alime vyema, tumpe fursa alime vyema, wote tufaidike. Kama ni mvuvi, kama ni nani, hivyo kila mmoja kwa upande wake. Sasa kama kuna wengine wana roho tu za kutu na Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Hao sio wenzetu, na si madhumuni ya kuruhusu mikutano ya katiba, si madhumuni. La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu. Hata kibinadamu. Kama ulizaliwa, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye masomo ya yetu tunayosoma, Lakini ukapitishwa kwenye masomo ya dini na ukaielewa dini yako vizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Huwezi kusimama ukafanya mambo ambayo tunayaona wengine wanafanya. Kama ulipata malezi mazuri, ukaijua dini yako, ukakua kwenye misingi mizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Kwa mengine yanayotokea unamtizama mtu, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini. Huwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukusu, hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani. Kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliyolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa, ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda. Siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana, kajikulia tu kwa kama ng'ombe, hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui wachukulieje. Lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande, wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba, na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo, katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu hivi, pa, haya leta hivyo vitabu viwili, ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo, katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema, chukua kifungu hicho weka. Hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu. Ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo humo ndani wangapi wanayaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani. Wajue hicho ni kitu gani, kinasemaje, kinani. Sababu tunakwenda viongozi wa kisiasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo. Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui. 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 Au unataka nini kibadilike? Ah, maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu. Tunataka mpya tu. Sasa mpya ilete nini? Ah, unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa? Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masafu Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani. Tofauti na yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo katiba si kitabu, ni morality, ethical standards. Yaliyoandikwa pale tumekubaliana Tanzania tutaenda kwa mwendo huu, kila mtu aujue, kila mtu auamini, ethics zetu zitakuwa hivi, kila mtu azijue, kila mtu aziamini. Then tunaziweka kwenye kitabu chetu, tunaweka kwa reference. Kwa reference. Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu. Kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake. Kama walivyofanya wenzetu, hawakurupuki tu wakafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini. Na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje? Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba viongozi wa siasa si yetu, ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni. Ni maoni, katiba iweje. Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita, lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule, hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu. Nilikuwa nazungumzia demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia vovote utakavyoisema, mkisema domo, ukisema demo, vovote utakavyoisema, haina formula. Haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii, na ukibadilisha formula taste inakuwa tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi. Mila zetu, desturi zetu, value zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme, tuchukue mfano mabara tofauti, Afrika kwa mfano.
Kuna East Africa, hatuko na demokrasia inayofanana kila pahali. Principles are the same, lakini mambo mengine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Wezi ukaja hapa na elimu yako ya demokrasia unakotoka ukasema una exercise hapa na una right ya kufanya hivyo kwa sababu una haki yako. Hapana. Bara la Afrika peke yetu tuna exercise demokrasia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu hakuna formula moja. Hata walimu wetu wa hiyo demokrasia na wenyewe huko kwao hawaendi wote na formula moja. Kila watu na mila na desturi zao wanazokwenda nazo, hata wao walimu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia, yes, lakini utu wa mtu lazima uheshimiwe. Sijui tunasema heshima ya mtu, hali ya mtu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, nafasi ya mtu lazima iheshimiwe. Wewe unayesimama kupreach demokrasia, ujue una mambo lazima uyaheshimu. Yale ambayo uhuru wa kutoa maoni, hayo sio maoni. Kuna maoni na matusi. Sasa demokrasia sio matusi. Demokrasia ni maoni. Maoni yanaweza yakawa mazuri yakampendeza unayempa, yanaweza yakawa mabaya lakini hayampendezi, si mabaya, hayampendezi, lakini ni maoni umeyatoa. Lakini unaposimama na kuvurumusha matusi kwa kivuli cha demokrasia, kumkashifu mtu na dini yake kwa kivuli cha demokrasia, hiyo sio demokrasia, huo utovu wa adabu. Na ndio yale niliyosema, ni wale waliokuwa tu wenyewe, sijui wazazi walikuwa wapi, sijui jamii ilikuwa wapi, mijitu imejikulia tu yenyewe huko. Ni hayo. Wale wote ambao tulianza na humble beginning, huwezi kufanya hayo. So demokrasia, ndugu zangu, haina formula moja. Ni muhimu tunavyofikiria hiyo katiba yetu mpya, tujue demokrasia yetu itakwenda na mambo yetu ya ndani, na mambo yetu ya ndani, mila zetu, desturi zetu, tunavyoendesha mambo hivyo hivyo. Kuna mambo hatuwezi tu tukayapokea kama yalivyo, jamani, haiwezekani. Kwa hiyo niseme hivyo. Katika mada itakayosemwa hapa nyingine ni chaguzi zinazokuja, chaguzi za 24 na chaguzi za 25. Tuko tunajiandaa kuingia kwenye chaguzi hizo. Kuna vyama kadhaa, vyote kila chama kinajitayarisha kwenda kwenye chaguzi hizo. Niwakumbushe tu kwamba yale tuliyokubaliana vyama vya siasa, tuna code of ethics. Nadhani ukiangalia sheria ile ya, sijui ni sheria ya vyama vya siasa, nadhani sura 258, sura 258 sheria ya vyama vya siasa. Ukienda pale sehemu ya 3, 5A mpaka L, kuna listi ya mambo ambayo mmekubaliana au tumekubaliana, na mimi ni kiongozi wa chama cha siasa, kama ndiyo code of ethics zetu, codes of conduct. Ni vitu ambavyo tumekubaliana tutavifuata. Sasa kwa kuwakumbusha, labda niviseme. Cha kwanza tulikubaliana kuheshimu yale tuliyoyaweka pale kama ndio mambo yetu ya kutuongoza kwenye kufanya kazi zetu. Lakini pili, kuheshimu sheria za serikali. Tulikubaliana, ukienda sura ya 3, 5A mpaka L utayakuta. Kuna masuala ya kuheshimu maisha binafsi ya mtu, utu na heshima ya mtu kwenye nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Tuheshimiane. Na tunapoheshimiana ndio maendeleo yanavyopatikana. Ukiheshimu status ya mwenzio kisiasa, ukamwacha afanye mambo yake, akikukosoa Wewe unapata kuchukua lililokosolewa, kujirekebisha na kuweka vizuri kwako. Maendeleo yamepatikana. Akikukosoa kiuchumi, unapata kurekebisha lililokosolewa, nchi inapata kusonga mbele. Kijamii hivyo hivyo. Tutazuia mmomonyoko wa maadili kwa kukosoana, lakini lazima tuheshimiane. Uheshimu maisha ya mtu. Si wote tutaishi as mtu, kikundi au watu fulani wanavyotaka. Hapana, tutaishi kwa mazingira tofauti na wanatakiwa kumheshimu mtu jinsi vile alivyo. Lakini jengine, kuleta utulivu nchini na kuepusha fujo na vurugu na uharibifu wa mali za watu. Iko pale kwenye hicho kitabu cha. Ndio yale ninayosema. Saa nyingine vitabu sio kila kitu. Si tulikubaliana haya? Yamo kule, lakini bado watu wanakiuka. Sasa sijui hawakusoma au wamesoma wanafanya makusudi, sijui, lakini yamo. Jengine, kuheshimu. Tulikuwa tunanong'ona pale hivi morality Kiswahili hasa ni nini? Tukasema ni udanganyifu, ni uadilifu, ni ungwana, ni nini, lakini vovote morality and ethical standards za mtu au za jamii iliyopo lazima ziheshimiwe. Na ndio maana nikasema hata tunapokwenda kutunga katiba hivi vitu ni muhimu viheshimiwe. Na sisi kama vyama vya siasa tunapofanya kazi zetu, hivi vitu lazima tuviobserve, tuviangalie, tuvitekeleze. Lakini kuna jengine, kuepuka sheria au vitendo vya kibaguzi. Huko ndani tulikubaliana hilo. Jengine, kuepuka udanganyifu au kusema taarifa za uongo. Sasa haya mambo tulikubaliana wenyewe kama vyama vya siasa na chama cha siasa cha Tanzania. Ukisajiliwa leo, wewe umo kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama cha siasa kilichosameheka kwenye haya. Haya yapo kwenye sheria yetu ya vyama vya siasa na lazima kila chama cha siasa kifuate. Sasa ukiacha haya, ina maana wewe unafanya kitu kingine huko uliko, sio yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba haya yanakwenda kutekelezwa vizuri, na vyama vya siasa mjipange kuhakikisha kwamba haya kila chama kinakwenda kutekeleza vile ipasavyo, kutekeleza haya ambayo tumekubaliana kwenye chaguzi zote mbele zilizoko mbele yetu. Sasa tuna swali, kuna viongozi hapa wa dini, tuko vyama vya siasa, kuna viongozi wa kimila. Tuna kilio kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi. Sisi tumekuzwa kwenye maadili mengine tukafika tulipofika hapa. Tunachokizaa sisi kinakuja cha aina nyingine, ndiyo utandawazi, ndiyo maendeleo, ndiyo nini. Lakini nimesema hapa, maendeleo ni pamoja na kuangalia silka, mila na desturi zetu, ndiyo maendeleo. Tunaoleta maendeleo leo tulikuzwa kwenye mitindo hiyo. Waliotuachia kina Mzee Warioba na wenzao wamekuzwa kwenye mitindo hiyo, wakatupa sisi, tunaendeleza kwenye mitindo hiyo. Sasa tutakapotoka sisi, tunakuja kuwapa nani taifa hili? Kama tunayoyaona huko kwenye mitandao na nini, ndio watakuja kuibuka kuwa viongozi wa taifa hili. Inasikitisha. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mmomonyoko wa maadili. Nilikuwa nasikiliza jana au leo TBC wamerusha kama swali, na nadhani nilisikia jina kama la Fadha Kilaini, akasema ili kurekebisha hili, au walikuwa wanazungumza matatizo ya kwenye ndoa na wingi wa talaka zilivyo. Wanasema huko zamani wenzetu wa Kristo, talaka mpaka itoke ni hatua nyingi sana na inafikia hatua za juu sana, ndio ruhusa ya talaka inatoka. Lakini sasa hivi watu wanajiachia tu huko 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 huko, hata kanisa halihusishwi. Walilihusisha kanisa kufunga ndoa, lakini kwenye kuachana hawana habari, wanafanya wanavyotaka huko.
Father Kilaini akasema lazima kuwe na mafunzo miezi 3 kabla ya ndoa, ndio maoni yake. Nikasema mtu anaoa na miaka 27, 28, 30, 32. Unakwenda kumpa mafunzo ya miezi 3, lakini huku limeshakuwa lilivyokuwa, sasa kuja kulirekebisha kwa miezi 3, panataka kazi. Atasikiliza, atajua jinsi ya kuvisha pete, jinsi ya kusema yale maneno pale kanisani, na yule anayepewa mkono kwenye mkeka pale tunapoekana atajua yale maneno, atapiga goti vizuri, lakini akitoka hapo ya huko anayejua mwenyewe. Lazima zile traits alizokuwa nayo miaka 37, 27, 30 zitachipuka tu, zitakuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo maadili haya tuanze huko chini. Na tunapozungumza hili, pakubwa kunako sukumwa ni serikalini, mashuleni. Mashuleni ndio. Huyu mtoto hakuzaliwa na shule, kazaliwa nyumbani, ana watoto wake, ana mama zake. Lakini tunapozungumza mmomonyoko wa maadili mashuleni, kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kuanzia nasari huku, wakuwe wanayo, wakuwe wanayo. Shule sawa, nyumbani tuna kazi gani? Society ina kazi gani? Viongozi wa dini tuko wapi? Viongozi wa kimila tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Nalisema hili nalitupa tu hapa, twendeni tukalitizameni vizuri. Watoto wanatupotea, wanatupotea. Na baba mama, usipojikaza kidogo, watoto wanatupotea. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili tunaozungumza hapa, hawa ndio sasa wanakuja, sijui anafanya kitu gani huko, anapata pesa yake, anakwenda anapiga kampeni, anaingia kwenye chama, anapitia kwenye chama, kwa sababu viongozi huko juu tuko wanaopitia kwenye chama na waliotokana na vyama. Sasa wale waliotokana na vyama wamesimama vizuri kwenye misingi mizuri, lakini waliopitia kwenye vyama ndio hawa wanaotuhangaisha. Kwa hiyo anapata pesa yake, anapitia kwenye chama na kuja kuwa kiongozi. Tunashuhudia tunayoyashuhudia leo. No ethics, hakuna uungwana, lipo tu. Unashangaa. Mimi huwa najiuliza, hivi ule mdomo unaopukutisha matusi ni mdomo ule ule anatumia kula chakula kikampa siha ya mwili wake? Huwa najiuliza, huyu mtu ana midomo miwili, mmoja wa matusi, mmoja wa kula, akapata siha ya, au mdomo ule ndio mdomo ule ule anakaa na mke wake akazungumza ya maana kweli, wakapanga na kupangua na kupenda na kupenda darling, mdomo ule ule kweli? Au wana midomo mingapi wenzetu? Wanajiuliza. So nilikuwa nataka kusemea suala la mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Tudhibiti taifa letu. Tukiwaachia ndio utandawazi, ndio ya siku hizi, ndio sijui nini, taifa linatupotea. Linatupotea. Mifano tunaiona ulimwenguni. Ndani ya Afrika tunaiona mifano. Tusizalishe vijana wa aina hiyo. Twendeni tudhibiti vijana wetu. Niseme hivi, tuliokuwemo humu ndani leo tunaitwa viongozi wa vyama vya siasa na ndio tunaotarajiwa kuendesha siasa za nchi hii. Kwa hiyo, kwa maoni yoyote ulionayo, wewe tunakutarajia kwa kiongozi wa siasa. Siasa ambazo zitajenga Tanzania kutoka hatua tulipo kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi, kuendana na yale niliyoyazungumza. Sasa kama una lolote kwenye moyo wako kinyume na hilo, hebu ndugu yangu sema kwamba una dhima, una dhima kwa Watanzania, una dhima kwa Mungu, una dhima kwa Mungu. Mungu alikupa uhai, akakupa uwezo, akakufikisha hapa ulipofika. Na wengine kati yetu hapa tukifika hapa huwa tunaapishana. Na mimi mara nyingi nawaambia nao waapishe.
Kama unadhani umeapa kwa kucheza ili tuingie kwenye position uliopewa, umekosea. Kwa sababu Mungu amekusikia, malaika wamekushuhudia. Kwa niwaambie ndugu zangu viongozi hapa wa vyama vya siasa kwamba tuna dhima kwa nchi, lakini tutakwenda, tuna dhima ya kujibu kwa Mungu. Tumefanya nini? Tumesababisha vurugu, watu wakauana. Tumepeleka fitna, watu wakahasimiana. Tumepeleka sijui uchochezi, watu wakafanyaje. Hizo ndo dhima tutakazo kwenda kujibu. Kwa hiyo anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Na ndio maana nilikuja na zile R4. Zile R4 sio tu za kuendesha siasa na mambo ya serikali, lakini pia yanamgusa maisha ya mtu binafsi. Kama kazi yako ni ugomvi, kugombana na watu, nenda reconcile, patana nao, hukosi kitu. Hukosi kitu ukipatana na wenzio. Kama wewe ukiambiwa jambo tu umeripuka, utanijua mie nani? We nani? Mungu. We nani? Kuwa na kifua, lichambue, lisikilize, stahamili, nenda nalo. Lakini jengine, ukishakuyajua hayo, badilika basi. Jibadilishe kidogo, badilika. Ili wewe ukibadilika na mwingine na mwingine na mwingine, wote tunaunda taifa jipya. Taifa lenye amani, umoja, upendo na mshikamano. Badilika leo. Niseme nimekusikia msajili wa vyama kwamba uliniomba bajeti ya watu 500, umealika 700. Hilo ni lako, huwezi kurudi tena kwangu. Unaambiwa nini? Kata koti lako kwa kitambaa ulichonacho, sio? Sasa umeniomba bajeti ya 500, umealika 700. Bila shaka utakuwa una njia za kunani. Lakini na hili jengine la kasma ya vyama. Kwa wale Wapemba wenzangu nadhani mnajua stori ya mjane wa Wawi. Unapewa hiki unasema a, nataka zaidi. Sasa umeniomba uwe na voti kabisa ya baraza la vyama vya siasa, nimetoa. Tunaanza na ngapi? Tukakubaliana kwenye bajeti milioni 200 hizi hapa. Sasa hivi unaniambia unajua nini? Hazikutosha, niongeze. Nazitoa wapi? Bajeti ilishapita, nazitoa wapi? Nisaidieni ndugu zangu, nazitoa wapi? Lakini kama hii concern ni kwa bajeti ijayo, basi tutaiangalia bajeti ijayo vizuri. Ila wanasema jungu kuu halikosi nini? Sasa labda tukakwangua ule ukoko msajili, labda tukakwangue ule ukoko. Sasa kitakachopatikana kama chumvi imekuwa deposited huko, mchanga au nini, maukoko una mambo mengi nao, basi tutakwenda kuangalia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa Baraza la Vyama vya Siasa sasa umefunguliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Brass band fanfare. Makofi mengi, makofi mengi sana.
Asante. Nawatakia majadiliano mema, maazimio mema, na sisi tunasubiri maazimio ili tuje kuyatekeleza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Asanteni sana.